Kiswahili kidogo, anapuonjore Kiswahili.
Antek ni nyausore.
Ah, twende.
Thank you very much. Thank you very much. This is Okeya Dokta, a Cosmo Mentis Homo sapien from Homa Bay. I want to talk about this thing called one term, two term, and three term, even fourth term. Nataka kusema hivi ya kwamba William Samoei Ruto, as we stand today, there is nobody that can defeat William Samoei Ruto today. William Samoei Ruto yenyewe anatuambia wenye wanasimama na yeye hawana maono, hawana mpango, hawana sera, hawana akili, hawana direction, hawana anything. Hata ukiangalia saa hii, angalia mtu kama Natembeya. Natembeya anakuambia anataka kupitana na William Samoei Ruto. Yeye mwenyewe hajui kama aende governor ama aende presidency. Hajasema. Na hata kwao ukiangalia hapo ndani kwa constituency hiyo hiyo inaitwa
Trans Nzoia.
Trans Nzoia. Trans Nzoia, the county of Trans Nzoia. Trans Nzoia County hata kurudi kwa Natembeya itakuwa ngumu. Kwa hivyo huyu jamaa hana direction, ajui kama aende president ama aende a retain hiyo governor yake. Nataka kusema ya kwamba Waluhya, hii ni shemeji wetu. Luos and Luhyas, they're brothers. They're sisters, brothers and everything. I want to advise you. It has been known from 1992. Huyu jamaa alikuwa anaitwa Shikuku, aliuza Waluhya. Aliiba certificates ya Ford akaenda nayo. Saa hii 2013 to 2017 Ababu Namwamba alifanya the same thing. Alikuwa anataka kuiba certificate ya ODM apelekee Uhuru Kenyatta.
What is Sifuna is doing now?
And then now as we talk, Sifuna is doing the same thing. Sifuna wenyewe anajikakamua aibe certificate ya ODM apelekee akina Gachagua wenye hawana direction. Gachagua mwenyewe hawezi simama, the guy was impeached. How can he hawezi simama kama president? Ajui president yake itakuwa ni nani. Kalonzo Musyoka hana direction because Kalonzo Musyoka hana budget. The guy is bankrupt. How will he defeat even Ruto? I'm telling you today, William Samoei Ruto has confirmed, and I can also confirm it today, that William Samoei Ruto is going to come back again as the president of this country, and it is going to be in a large margin. Nataka kusema ya kwamba wenye wanaangalia our country, economy and the politics. William Samoei Ruto is really controlling very well the politics of this country. Anaweza kuwa mbaya kwa economy, lakini kwa politics jamaa ako juu. Kitu William ako sawa kabisa. In fact, kitu William Ruto aliona some 2 years ago, yes, hii unaona sahi. William Ruto as we speak today ameshajua mpaka 2027 itakuwa aje. Yeye wewe hujui. Ameshapanga kila kitu. Kila kitu ameshapanga. In fact, Kasongo anajua tu in that day yeye ataingia tu unopposed. In fact, I'm telling William Samoei Ruto, hawa si hawana direction. Hawana anything. Hakuna competition hapa. What you do, can you just consider us, the Luos community, the ODM faction? Deputy president ndio tunataka.
Hiyo tu.
Hiyo tu ndio tunataka.
Hiyo tu.
Tukishapata hiyo, hiyo tu, Deputy President, Mr.
Deputy tu peke yake. Mr. President.
President.
Deputy ndio tunataka.
Deputy president ndio tunataka.
Sisi kama vijana wa Luo Nyanza, sisi kama Luo community. Deputy president tunataka.
Ndio tunataka.
Usipotupea deputy, chama tukupei.
Si ndio hiyo?
ODM tunataka deputy president. Na tunataka tukue ndani ya serikali. Kama tuwezi kaa ndani ya serikali, tutengeneze serikali. Tunaambia William Samoei Ruto, sisi kama Luo community tunataka deputy president. Hatutaki kujua kama ni nani atakuwa. Na sisi tunataka deputy president Gladys Wanga.
Yes, Suna Wanga.
Gladys Wanga. Gladys Wanga.
Ondiso, Meli, Movement.
Ondiso, Meli. Ule ni movement.
Movement.
Gladys Wanga lazima achukue hiyo kitu.
Meli.
Kama huwezi pea Gladys Wanga hiyo kitu.
Sibuor madhako.
Kama huwezi pea Gladys Wanga hiyo kitu. Sisi kama Luo community hatuta kwa hapo. Tunaambia Gladys Wanga, enda hivyo hivyo.
Hivyo.
Sukuma.
Sukuma.
Raila Amolo Odinga alishasukuma. Na alisha sign kila kitu akasema Gladys Wanga atakuwa deputy president.
Deputy president.
Na 2027 Kindiki huyu jamaa nje.
Wa Mudhende.
Wa Mudhende. Huko Goliath, huko Goliath.
Goliath.
Nje.
Unanijua.
Tunataka Gladys Wanga akae hapo. Gladys Wanga lazima kuwe deputy president 2027. Na after William Samoei Ruto, Gladys Wanga president.
Ondito anakuja na
2032, Gladys Wanga president. 2032, Gladys Wanga president. 2027, Gladys Wanga deputy president. Hiyo ndio wimbo tutaimba mpaka 2027, mpaka 2032. Gladys Wanga for president.
Thank you very much. Thank you very much.